Van Rev the man.
Nikusaidie aje?
Eh, mbwekse mbwekse. Otinye yuko inati.
Ati nani?
Otinye, Otinyo, tunamwitanga Otinyo mta.
No, Otinyo.
Yuko inati.
Otis.
Eh.
Acha nimuite.
Aire mbwekse mbwekse.
Otis. Otis. Siku hizi marafiki zako ni marastafaya. Huyu kijana anakaa mwizi.
Mam, kijana yupi?
Anasema yeye ni marafiki. Otis, umeanza kuwa mwizi. Unaabudu shetani.
Ai, mam.
Huyu kijana anakaa mtu ya Illuminati. Marafiki gani hao wanaweka rasta kwa kichwa? Otis, umeingia kwa pombe na bangi.
Ah, mam.
Umeingia.
Ah, mam, hata sijui unaongelea nani.
Na kuona umeingia. Otis, kuna mwizi amesimama hapo nje na anatafuta Otis. Hao ndio hata watu wanaua watu usiku. Otis, hata nadhani ni huyo kijana ndiye alinyonga bibi ya Nyobiese. Ni yeye. Ni yeye.
Ai, acha niende nimwangalie.
Unaenda wapi? Kaa hapo. Naenda kumwambia huko. Unataka kuja kutibia siku moja? Unatafuta nini?
Natafuta Akoth.
Haya. Wacha niende nimuite. Ah, huyu anakaa mwizi huyu, anaweza niibia. Hata niite Akoth tu na hapa. Akoth!
Yes.
Akoth!
Ndio huyu mimi.
Akoth, hao ni watu gani wanakutafuta? Eh? Angalia mguu yake. Hmm? Akoth. Ama ulidhani ni white man? Ni mwili umeparara. Angalia.
Ma, si ameleta tu ujumbe.
Hakuna. Angalia vile anakaa. Hata nisikuone karibu na mtu kama huyu. Unasikia? Unasikia vizuri? Karibu.
Thank you. Hello.
Oh, karibu, karibu.
Asante sana.
Eh, unatafuta nani?
I'm looking for Otis to inform him that his delivery has arrived at the headquarters.
Oh, na hautakaa hata ukunywe chai.
It's fine. Next time, Mama.
Ah, unatafuta Otis. Hata Akoth pia yuko. Akoth.
And who is that?
Ni msichana yangu, nimuite umsalimie.
Not today, not today.
Ah, ah, wacha. Wacha wewe. Wacha wewe. Namuita unamsalimia tu.
Inform your son. I'm running late. Tutafanya hiyo baadaye, eh?
Hey, hey, yawa. Umeenda.
Son, that friend of yours is not exactly advisable.
Yes. Why?
Did you see all those writings on his body? Is he a scribe or a tally screen for stock market and exchange?
But he's a good person.
No, son, do not judge a book by the cover.
What? But you're the one judging him by the cover.
Yes, because he is almost like a book. All those writings on his body and...
Oh, tuombe, tuombe.
Oh yes, for the food.
Aya, Otis, hebu tuombea food.
Oh, yes. Oh. Niombe food. Yeah, okay. Let us pray.
You don't pray with coffee. Remove Ogudu. Remove this is Ogudu and pray.
Eh?
Son, can you pray?
Toa kofia uombe ama nitoe nguo saa hii.
Jesus Christ of Nazareth, both and Bethlehem at the same time.
Otis, yani unaniambia huyu ni wewe umeweka nywele kama Cosmas?
Cosmas ni nani?
Otis, hiyo ni nywele ya nani? Kwa nyumba ya nani? Otis, unaona? Unaona baba Otis?
Oh, my son, why did you pigment your hair? Kwa nini unaweka rangi katika kichwa? Wajua kwamba the brain is in the head and you have dyed your hair, now your brain dead. Akili inakufa ganzi.
Ameweka nywele kama Cosmas.
Huyu ndio nani, ma'am?
Hii ya Cosmas Fidigalde, Cosmas Fidigalde, na amevaa ngolo ya black.
Sio Cosmas, ma'am, ni Conscience.
Basi hiyo Cosmas hiyo. Otis, mbona umefanya hivyo nywele?
Ilikuwa ni ya Christmas tu.
Ilikuwa ya Christmas juu uliomba nani ruhusa?
Hakuna.
Hakuna. Kwa nyumba yangu na hujaomba ruhusa.
Pole mama.
Ndio maana ulificha kichwa na Mavins. Kichwa sasa inakaa kubwa kama hii jirani yetu Savimbi. Mnajua Savimbi anatumia Google Maps kufikiria juu kichwa ni kubwa. Kichwa ni kubwa, hata ukimuuliza swali anaweza kupoteza. Hivyo ndiye alikuwa lawyer. Unamuuliza swali anakupoteza.
Mama Otis, don't say and do that with intellectual profession.
Baba Otis, sio kwa ubaya.
No, don't, Mama Otis.
Son, I do not like that hair.
Nitaitoa.
Na Otis, ingekuwa Christmas ningekutandika kama bedsheet. Ni vile tu siwezi kukuchapa siku ya Christmas. Lakini kesho nikiamuka, walai, walai mama yangu nyanyako, nisipate hiyo kitu kwa kichwa yako asubuhi.
Yes, ma'am. Hata ilikuwa tu ni ya leo alafu nitoe.
Son, by tomorrow, I do not want to see that hair. It looks like a bulb. You look like a bulb.
Ah, tusiharibu furaha ya Christmas. Christmas iko ready hapa. Enda wapi nunulia Cosmas, tuombe.
Okay, let us pray.